Mfuatiliaji wa Top Level Tz, habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Harmonize kumnunulia Range mwanadada kutoka pale Rwanda anajulikana kwa jina ya Roro Yolo the Queen.
Ah, Yolo the Queen. Yeah.
Watu wanasema kwamba ile gari ni feki.
Naam. Wabongo waona mambo yao sasa. Maana wabongo wakosagi mambo.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoweza kuona hapo kwamba wabongo wanajaribu kuleta story, drama nyingine kuhusu gari, gari feki.
Gari feki.
Lakini kwa haraka haraka mimi sidhani kama mtu kama Harmonize kwa kuzingatia brand yake anaweza akatoa gari feki, kwa sababu yeye mwenyewe anachokifanya hapo ni kama kuzidi kujibrand, ushaelewa eh?
Ndio. Ndio. Yeah.
Sasa haiwezekani mtu tena atoe gari feki hali ya kwamba yeye mwenyewe anajua ni sehemu ya kujibrand. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo mimi kwangu mimi sidhani kama inaweza ikawa ni kitu ambacho chenye mashiko sana kwamba ile gari ni feki.
Ndio.
Hapana, mimi sidhani pia kama hicho kitu kinaweza ikatokea. Sema wabongo, unajua wabongo huwaga wakosagi maneno.
Wabongo hivi kwa nini hivi vitu huwa vinaibuka sana? Kwa sababu ukiangalia watu huwa wanasema kuna vitu vingi tumeona imemtokea hata Diamond Platnumz.
Ah, yes.
Alionekana amevaa saa, ikaonekana ile saa ni fake.
Ni feki.
Haya, alinunua Rolls Royce, ikaonekana ile nao ni fake.
Yeah, sure.
Escalade ikaonekana fake mpaka akaamua kununua Rolls Royce.
Yeah. Akatumia nguvu nyingi sana kuwaprove.
Kwa hiyo yani hivi vitu huwa vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivi ni kwa nini watu wanasema fake?
Yes. Ah, unajua kikawaida mtu ukishakuwa star, wanasema mti mzuri siku zote, mti wenye matunda kupiga mawe ni kawaida. Ushaelewa? Sasa mtu ukishakuwa star, yani vitu kama hivyo haviepukiki, haviepukiki mzee. Kwa hiyo unaweza ukakuta labda pengine mashabiki wanajaribu kumchallenge msanii, ushaelewa, kumtikisa kwa sababu ile tunaita kama kuchangamsha genge, ushaelewa.
Ndio.
Lakini kwa haraka haraka huwezi ukafikiria kwamba haiwezi kakujia kichwani kwamba mtu kama Diamond au Harmonize anaweza akatumia kitu fake kama hivyo ambavyo wao wanasema.
Ndio.
Sema ni kitu cha kawaida kibongobongo kwamba wakishaona kitu lazima wakitengenezee kwamba bana kuna story fulani moja mbili tatu, kwa sababu kuna mindset zile kwamba hichi kitu hakiwezi ikawa OG, washaweka tayari hiyo kitu na kuweka kama competition fulani.
Ndio. Kuna ukurasa nimejaribu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, waliposti hii video ambayo inaonyesha ile range.
Yes.
Unaona? Kumekuwa na mashabiki wengi sana kule, kila mtu anatoa lake. Umeona?
Comments.
Kuna comment nyingi sana nimeziona pale wanasema kwamba gari ni feki.
Okay. Yeah.
Kama kweli sio feki, inabidi uonyeshe kadi.
Aonyeshe kadi.
Ehe.
Na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba labda Konde ile gari kaenda kuchukua showroom.
Okay.
Sasa unajua wabongo hizo story walikuwa nazo hata kipindi kile gari la Kajala, unaona eh?
Yeah.
So ni story ambazo huwaga zinakujaga, of course, kama ukiwa msanii vitu kama hivyo haviepukiki, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo hizo comments zimekuwa nyingi sana, na kwa sababu kuna baadhi ya mastaa wamekuwa na hizo tabia za kufake life, kwamba unaweza ukakuta mtu ana ndinga ame show off ndinga yake, lakini mwisho wa siku linapokuja swala la kadi, ushaelewa, wewe huwezi ukaiona, akuonyeshi kadi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa uwaga mashabiki kwa ile pressure yao wanampush yule star celebrity kwamba okay, tuonyeshe kadi ili tuweze kuprove kwamba kweli hicho kitu ni cha kwako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini sasa mwisho wa siku kwenye maisha huwezi ukajaribu kuishi kwa kumplease kila mtu, kwa sababu at the end of the day wale ni mashabiki, those are fans, afu wewe ni star, ushaelewa.
Yeah.
Sasa utaweza kuwajibu mafans wangapi?
Ndio.
Ushaelewa eh? Ni kitu ambacho haki make sense. Kwa hiyo mimi sidhani hicho kitu, hizo comments nyingi sana, nyingi sana, na pia yeye mwenyewe nafikiri anaona na yeye mwenyewe anajua kama zitakuwepo hizo comments.
Ndio, lazima ajue.
Kwa hiyo sidhani kama zinaweza zikamdisturb.
Wengine wanasema kwamba kuna gari watu wananunua siku hizi, mtu ananunua gari afu anaenda anaibadilisha.
Muonekano.
Kwa mfano kama kuna fundi moja anaitwa Rider. Huyu Rider anaweza kuibadilisha gari, yaani ipo mfumo fulani akaipeleka mfumo mwingine, afu ikitolewa hapo baba gari fulani ya moto sana.
Anaipimp. Inakuwa ya moto hatari, hata wewe mwenyewe ukiona unashtuka. Ya hizo mambo, kuna watu watundu wa hayo mambo.
Kwa hiyo ya kuna watu ambao wapo kwa hayo mambo, lakini nimeziona hizo comment pale kwamba watu wanaenda wanachukua magari alafu anayapimp, maana wanaitwa kupimp, kwa hiyo anaibadilisha ile design.
Yeah. Yes. Look.
Mfano yani ilikuwa labda design fulani, anaweza akaleta design kama range vile vile ilivyo, alafu ikitolewa pale inatolewa gari yani imeshasimama.
Kabisa kabisa kabisa. Ya moto.
Kwa hiyo nimeona hizo comment, watu wengi wamejaribu kuongea hivyo vitu kwa Harmonize.
Sana. Yeah.
Anasema kwamba kama kweli ile gari ni OG, aonyeshe vile vyeti kama kweli gari ni OG.
Ni OG.
Alafu chengine watu wanasema kwamba ile gari anaweza akawa kamnunulia, lakini vitu vyake, yani zile kadi zile zote ni Harmonize.
Kila kitu ni Harmonize.
Kwa hiyo bado sijajua kwa sababu mwenye ukweli yote ni Harmonize.
Na hivyo vitu vinakuwaga vipo deep sana, sio rahisi.
Yeah. Ndio, viko deep sana. Huwezi kusema bwana mtu unajua mtu ni huwaga ni vigumu sana kuonyesha kadi yake.
Sana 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 sana.
Unaona? Na mpaka ifike stage ambayo yani yeye mwenyewe aamue naonyesha kadi ya gari huwa ni ngumu sana. Umeona, na hivyo vitu vimetokea na tumeona wasanii wengi sana na hivi vitu vimewatokea.
Sana sana sana.
Na unafanya kitu fulani kinaonekana feki, na sometimes huwa wana prove kabisa kule ambako kwenye matengenezo kwenyewe, na tuliona kwenye ile saa ambayo Diamond alinunua, tuliona wale jamaa waliprove kwamba hizi fake, wakatoa na validity zao.
Yeah. Yeah. Waliprove. Of course, of course. Na wale watu bana waga hawadanganyi.
Ndio.
Wale wakiamua kulipua na kulipua kweli, kwa sababu wana enough evidence kwamba hichi kitu bana, hichi kitu ni OG, hichi kitu ni fake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo issue kama hizo waga zipo, lakini sasa at the end of the day huwezi ukawa stop mashabiki, ushaelewa?
Yeah.
Kwa sababu kila mtu atakuja na comment yake, huyu atasema hii imeenda hivi, imekuja hivi, imekuja hivi.
Kutoa maoni yao.
Sasa na mwisho wa siku ukiangalia katika uhalisia, yeye aweze akatoka eti yeye tena apate pressure kwamba okay, acha niwaonyeshe kwa sababu nyie mnasema hivi na mimi niwaonyeshe.
Ndio. Acha niwaonyeshe. Lakini Simba alifanya hicho kitu baada ya kuona watu wanamshambulia sana kwenye Escalade, kusema kwamba ile Escalade ni fake, akaamua afuate Rolls Royce.
Simba alifanya, of course, na akaona hawa wanataka kunishushia CV yangu hao.
Lakini sasa pamoja na kufuata Rolls Royce, lakini still bado watu wakawa wanasema tumeiona gereji, sijui nini.
Ndio, ndio. Unajua bongo.
Umeona, kuna vitu vingi sana wanakuwa wanaongelea vitu kama hivyo vinakuwa vina trend, na vitu kama hivyo huwa tunaonekana vinatokea sana kwa mastaa wetu wa Tanzania na hata nje vinawatokeaga, lakini
Sana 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 sana. Sure. Sure. So kwa ukubwa sana.
sio kwa ukubwa sana, lakini tumeona tu wasanii wetu wa Tanzania wengi vitu vingi sana watu wanasema tunakuwa tunaigaiga.
Yeah.
Si umeona juzi juzi hapa hizi nyimbo zimeimbwa hizi zimeonekana zinakopiwa kopiwa, tuna sample sana.
Na yeah. Kwamba wana sample.
Wa Nigeria walikuja juu kusema tuna sample sana.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo mi nasema kwamba unajua sasa hivi Tanzania ndo nchi ambayo wasanii wetu wanainuka sasa hivi. Yaani ukikompea na zamani, wasanii walikuwa ni wasanii sawa na wanafanya show vizuri na wana mafanikio, lakini sasa hivi wasanii wetu wameamka, wamejikita pia kwenye uwekezaji.
Sana sana. Yes. Yeah.
Zamani kumuona msanii anaimba akafanikiwa alafu kajikita tena kwenye uwekezaji inakuwa ni ngumu, lakini sasa hivi tumeona wasanii wetu wanadiriki kuwekeza uwekezaji tofauti tofauti, na hicho kitu kinaonyesha kwamba sisi mziki wetu wa Tanzania unakuwa na wasanii wetu wanazidi kufanyaje, kupanuka, kufikiria, umeona,
Ni ngumu sana. Sana sana sana. Umekuwa. Yeah. Akili yao inakuwa inaongezeka na pia ile creativity naweza nikasema kwamba imezidi kuwa kubwa, kwa sababu linapokuja swala la kuinvest, it means kwamba unaweka kitu mbadala apart from your music.
inapanuka. Ndio. Ndio.
Lazima utengeneze kijiji kingine ukiachana na music, yaani ufanye mziki kwamba ni source ya wewe kufika somewhere, ushaelewa?
Yeah. Ndio. Yeah.
Lakini maisha yako yote usije kuwa dependent kwenye huo mziki.
Yeah.
Ndio kitu ambacho wasanii wetu wengi sana wanafanya, na naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri kwa sababu wamepata huo mwamko na inaleta picha nzuri, kwa sababu hata hivi vizazi vinavyokuja, I mean this new generation, namaanisha wasanii ambao wanakuja kina Dayo, sijui kina nani hawa, kina Jay Melody, hao ambao ndo wanakuja chini huku, ushaelewa, kina Lody Music, kwa sababu ni kitu kizuri sana ambacho wanakiona kaka zao wanakifanya, kwamba na wao wanakuwa wanapevuka kiakili kwamba okay, na sisi tukifikia level fulani hatutaki kufanya masiara, ushaelewa, hatutaki kucheza.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinavutia na kiukweli kinaleta hamasa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia wasanii wa zamani huko waliopita, of course unaweza ukamkuta msanii ametrend vizuri, amechukua mileage yake vizuri kijiji, lakini linapokuja swala la maisha yake extra, unakuta mtu yupo katika situation mbaya sana, ushaelewa?
Ndio. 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 Yeah.
Unakuta msanii ana jina kubwa, lakini uhalisia wake wa maisha tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni kitu ambacho Wasanii wa sasa hivi wamepata akili. Wasanii wa sasa hivi sio tu msanii, lakini anakuwa bado CEO wa makampuni. Ushaelewa eh? Kaza na kaza, anakuwa ambassador. Kwa sababu zamani hata hizi deal za uambassador zilikuwa tofauti, zilikuwa hakuna kabisa.
Ndio.
Huwezi ukakuta msanii ana deal kama hilo.
Tulikuwa tunasikia tu huko labda kina Jay-Z, ambassador, kina nani wale.
Eh, tunasikia tu huko. Yes. Tunasikia tu huko ma P Square, ma Davido, lakini sisi kama sisi ndani ya nchi, our local artists walikuwa hawafikii hizo level. Lakini siku hizi tunaweza tukaona kwamba celebrities wetu, kwa sababu tukiachana tu na wanamuziki hao wa kuimba, lakini hata hawa celebrity wengine ambao wana act pia tumeweza tukiona, tunaona jinsi gani wanachukua hizi deals. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta hamasa nzuri, naweza nikasema, na inaleta picha nzuri katika industry nzima, kwa sababu not only music industry but the whole arts industry, kwa sababu ukiangalia hata hawa waigizaji na wasanii wa kuimba wanaingiliana, it's like the same, unaona eh? Kwa hiyo ni kitu kizuri na sisi tunafurahi kuona vitu kama hivyo, kwa sababu hata hivi msanii kumuonga mtu gari, mzee, Range.
Ni mafanikio makubwa sana.
Yeah, sana sana. It's not a joke.
Unajua Range, unajua unasikia tu mtu kahonga Range, lakini Range, imagine sasa hivi kama kuna mtu mwingine anashindia mkate mmoja. Umeona eh?
Yani ni hatari sana mzee.
Mkate mmoja kwa siku inapita, yani kila huo mkate kwa siku inafanya nini?
Sana. Imeisha.
Inapita. Alafu nakuja mtu anahonga Range. Kwa hiyo ni mafanikio fulani, sio kwamba na yeye hajapitia hayo mazingira, naye alipita mazingira hayo hayo ambayo mkate mmoja kwa siku na lala.
Anahonga Range. Kapita. Lala.
Kwa hiyo mmoja kati ya Harmonize amediriki kukiri mwenyewe. Unajua kuna wengine huwa wanaficha maisha yao ya nyuma, zile hustling za nyuma, hata kama alikuwa anapata shida vipi, lakini unajikuta mtu anaficha.
Anaficha, ya.
Lakini Harmonize aliweka wazi, ni mmoja kati ya mtu ambaye kapambana sana kujitafuta.
Sana.
Kwa hiyo kuona kama mtu anahonga Range wakati mwanzo alikuwa anaishi kwa mkate mmoja ni maendeleo makubwa, maendeleo makubwa, kwa sababu apati kuhonga Range, kuna vitu vingine anavifanya vya maendeleo.
Sana. Sana. Hiyo ni achievement kubwa. Sana.
Umeona mpaka mtu katoa kitu fulani bwana, hawezi kusema kwamba atoe kitu fulani afu abaki na njaa.
Sana sana. Sure.
Umeona?
Ya, kweli kabisa, kweli. Yaani maana yeye mwenyewe kashaona kwamba mimi bana nina uwezo fulani kwamba hichi kitu nikikifanya ni ndani ya my affordability.
Kwa hiyo ana yeah.
Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho yeye mwenyewe kwanza anaona, naweza nikasema kwamba anajaribu kujivunia mafanikio yake, kwa sababu mwisho wa siku vitu kama hivi sio kama labda mtu unaweza ukaona kama labda anajaribu kujionyesha ama ni nini, ila anachokifanya ni kujivunia kile kitu ambacho amekivuna, ushaelewa, mafanikio yake na maendeleo yake kwa ujumla.
Yeah, ndio. Ndio.
Kwa hiyo na kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba anajaribu kuwa inspire vijana wengine kwamba hawataki kukata tamaa in this life, anything can happen, kwa sababu huwezi ukamjua tajiri wa kesho bro.
Ndio. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri anachokifanya na hata hao mashabiki ambao wanajaribu kutuma hizo negative comments, nafikiri ni njia tu ya kumchallenge yeye mwenyewe, na anaweza akaona kwamba okay, hichi ni kitu ambacho mimi nilijua kama kita happen kwa sababu tayari nina jina.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama hata yeye mwenyewe atakuwa anavichukulia personal sana, atakuwa anachukua ni part of entertainment, na yeye mwenyewe tu anaona kama vinazidi kumboost tu.
Ndio.
Yeah.
Wafuatiliaji wa Top Level Tz, hayo ndo maoni ya watu, mashabiki wamediriki comment pale.
Yes.
Na Harmonize mwenyewe anakwambia hajamnunulia girlfriend wake, watu wanakosea kusema kwamba amemnunulia girlfriend wake, waseme amemnunulia nani?
Bali ni mke wake. Wanakosea, mke wake.
Wake. Bwana, comment hapo chini unaona nini kwa Harmonize, na sitaipitia kwa wakati. Na hii ni Top Level Tz, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoeli Tz.
E bana, hapa upo na Bisho Msomi.
Bye bye.
Chao.